Asante sana mpenzi mtazamaji, mheshimiwa mkubwa, hasa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi, ni kueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kwa undani kile ambacho kinaendelea. Habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba habari ya Rais William Ruto imeweza kusimamisha marais wote Afrika kupitia Marekani. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi marais Afrika wamesimama kwa ajili ya Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze, kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, barikiwa tena zaidi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe na maanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa na kubadilishiwa kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupatikana zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu ili nikueleze vile mambo yalivyo. Mwezi jana tulishuhudia marais wa Afrika na Rais William Ruto akiwa mmoja wao wakipanda ndege kuelekea New York, USA kuhudhuria kikao cha Umoja wa Mataifa. Katika kikao hicho, Rais William Ruto aliweza kunguruma bila uoga na ujumbe ambao aliweza kuwasilisha katika kikao kile cha Umoja wa Mataifa. Naomba tumsikize nikukumbushe ni kipi ambacho aliweza kunena wakati huo.
The United States, they did make available logistics, vehicles, but unfortunately most of the vehicles were second-hand vehicles and therefore they broke down a lot many times. In fact, it put our personnel in great danger when they broke down in very dangerous places. That we have been operating at a 40% capacity.
Ruto aliweza kusema ya kwamba kwa sababu askari kutoka taifa la Kenya wako katika taifa lile la Haiti kuleta utulivu na wangepata msaada kutoka taifa lile la Marekani, lakini msaada ambao uliweza kutolewa haswa msaada wa magari hayo ambayo yaliweza kutolewa na taifa lile la Marekani yalikuwa ya zamani, second hand, ambayo hayakuweza kutoa usaidizi mkubwa. Marais wakashangaa wakati huo, lakini finally habari ya Rais William Ruto imeweza kuwafanya marais kusimama na kumkabidhi heshima Rais William Ruto kwa sababu hatimaye taifa la Marekani limeweza kurespond. Serikali ya Marekani imerespond kivipi? Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba US government delivers 20 new armored vehicles to boost anti-gang operations in Haiti. Gazeti hili likaendelea kusema ya kwamba hii ni statement ambayo iliweza kuwasilishwa na serikali ya Rais Donald Trump. Nataka kuyanukuu yale ambayo yaliweza kuandikwa katika statement ile. This week, the US through the US State Department, Bureau of International Narcotics and Law Enforcement Affairs, delivered 20 new armored vehicles to the Gang Suppression Force, that is GSF. These vehicles will strengthen the capacity of the GSF and Haitian National Police, that is HNP, to counter the deadly gangs who are terrorizing the people of Haiti and reaffirm US commitment to Haiti's security. Yaani kumaanisha kwamba hatimaye serikali ya Donald Trump imeweza kurespondi kuhusiana na habari ambayo Ruto aliweza kusema akiwa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kule New York, USA. Kumaanisha serikali ya Donald Trump imeamua kutumana magari 20 mapya ili kusaidia katika operesheni ambayo inaendelea kufanyika katika taifa lile la Haiti kuleta utulivu na amani katika taifa lile. Kwa hivyo Ruto asingeongea haya yote hayangetimizwa na Donald Trump. Kumaanisha sasa Ruto amekabidhiwa heshima na marais wote ambao sasa wamesimama kwake na kushukuru kwa yale ambayo yanaendelea kufanyika. Kwa hivyo mazungumzo ya Rais William Ruto yameleta mabadiliko. Tena mabadiliko ni gani ambayo Ruto ameweza kuleta? Tukirudi katika taifa la Kenya chini ya uongozi wake, katika mrengo wa Kenya Kwanza, tunafahamishwa ya kwamba rekodi mpya imeweza kuandikishwa. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke, tunaweza kujulishwa ya kwamba KRA sets new record after collecting over 85 billion customs taxes in a month. The Kenya Revenue Authority KRA has announced a record-breaking performance in its customs tax collection, surpassing all previous milestones attained in previous years. On Wednesday, the authority revealed that it had collected 85.146 billion in September 2025. So that means this year, okay, marking the highest monthly total in its history. Kumaanisha katika uongozi wa Rais William Ruto, mamlaka ya mapato nchini KRA iliweza kuandikisha na kuvunja historia na kuweka rekodi mpya haswa kwa kukusanya ushuru kwa mwezi zaidi ya bilioni 85, kiwango ambacho ni asilimia 104.7 ikilinganishwa na rekodi ambazo zimekuwa zikiandikishwa katika miezi iliyopita kadhaa na historia. Kumaanisha katika uongozi wa Rais William Ruto ameleta mabadiliko haswa kwa ukusanyaji wa ushuru kupitia mamlaka ya mapato nchini KRA, na yale ambayo aliweza kuahidi ni kuleta maendeleo katika taifa letu la Kenya. Lakini je, hizi hela ambazo hukusanywa zinaenda kuleta maendeleo na mabadiliko katika taifa la Kenya? Hilo ndio swali, kwa sababu Wakenya ndio wanatoa hizi hela ili kuleta usaidizi haswa kwa maendeleo. Lakini Ruto yeye mwenyewe aliweza kuapa na kusema ya kwamba wale ambao wanahusika katika masuala ya ufisadi watatiwa mbaroni, huku akiwalenga baadhi ya wabunge ambao wanakaa katika vikao mbalimbali, haswa wanakamati ambao wanadaiwa kuitisha hongo ili kuandika ripoti nzuri kuhusiana na magavana, kuhusiana na executive na wizara mbalimbali. Hivi ndivyo Ruto aliweza kutangaza hatari. Tusikize.
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Lakini tangu siku hiyo hadi sasa hatujashuhudia yeyote ambaye anachukuliwa hatua kali licha ya mamlaka ya mapato KRA kuandikisha rekodi mpya.
Je, hizi hela zinaenda kutumika vizuri? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapo chini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. I'm requesting you, if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please, I'm requesting you consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload, the moment we produce any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and even on Facebook. And this is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our super being whole of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.